CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Sijasikia bado. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Mama Samia mitano tena.
Ndugu mkurugenzi wa halmashauri ya kwetu ya Kigoma, ndugu yangu Chilumba, afisa elimu, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Simbo, lakini mwenyekiti wa serikali ya kijiji na kubwa zaidi mwenyekiti wetu wa CCM wa tawi, kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya na viongozi wote mlioko hapa, ukitambua kwamba wanahabari mpo, lakini kwa heshima ya pekee nina imani mwenyekiti wa kijiji tangu dunia iumbwe hujawahi kumuona MC Pilipili. Umemwona MC Pilipili? Huyu ndio MC wa kitaifa, MC mahiri, mtoto wa Kigogo wa Dodoma, lakini leo amesema anafika Nyamongo, haijawahi kutokea. Fuatilia kwa vijana wanaomjua, ndio MC machachari Tanzania huyu. Kufunda kama unataka kuongeza mke wa tatu, we muone, atakueleza maneno hapo. Si kuna jambo gani, we muone, atakuambia maneno. Mtoto wa Dodoma, Dar es Salaam yake, Tanzania yake. Leo anasema anaungana na wewe mwenyekiti wa kijiji, anaungana na mheshimiwa diwani. Amesema mkurugenzi, twende ukapokee mifuko yako ya simenti. Anasema afisa elimu, twende ukaone kazi inavyoendelea. Kazi yangu mimi nasema kwamba mkurugenzi na kukabidhi, niliahidi hapa mifuko 100, natanguliza mifuko 50 na mingine 50 haina wiki mbili mtaiona hapa. Ili kazi iendelee, hakuna kulala. Tunataka kazi mlipo nyie. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yupo, kazi inaendelea. Kwa hiyo kila mahala, na hii ametoa maelekezo kabisa, watoto wapunguziwe mwendo wa kutembea, wapate elimu karibu, kama ambavyo kwenye maji amepunguza mwendo wa kina mama wahangaike na kuwalea baba zetu, sio kuhangaika na kutafuta maji mbali. Ndio maana kafuta ada, ili mzazi usihangaike na kusema ada leo sijapata fedha na mtoto subiri kwanza nikatafute hela. Hakuna. We kazi yako ni madaftari, kazi yako ni uniform. Sasa sisi tunaleta hii kazi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kuunga nguvu za wananchi. Mwenyekiti, ulivyoanzisha ujenzi, sisi tunaungana na wewe tukiwepo na mkurugenzi, afisa elimu uliona tulikuwa naye hata kwenye uchimbaji wa msingi. Sasa leo tunaendelea kukamilisha yale ambayo wewe umeyahitaji, na nina imani maboma yakikamilika tunafunika mara moja, watoto wako wahamia hapa. Naomba mkurugenzi upokee. Bwana nani? Njoo hapa, njoo shushe mmoja kama demonstration.
Yes.
Kwa sababu itapelekwa kule anakotaka nani. Haya, mkurugenzi haya mwenyekiti, mimi namkabidhi mkurugenzi hapa. Sasa mkurugenzi anamkabidhi afisa elimu hapo, ili sasa akukabidhi wewe na afisa elimu taaluma, najua yuko hapa, mratibu elimu kata yuko hapa, lakini na imani kwamba mkurugenzi sasa anakuja anamkabidhi afisa elimu ili utaratibu uendelee kwako, hakuna kukwama, kila kitu kikae vizuri. Naomba mimi nikabidhi hapo. Mungu awabariki kwa kazi.
Makofi tena, makofi jamani.
Saidi, Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji, mimi nina marafiki wengi, ndio maana kadri mnavyoendelea kujenga tutasema mengi, lakini kampuni ya Mayai, Mayai Limited, nilipokwenda kuwaona waliniambia, mkuu wa wilaya, wewe ni mpenda maendeleo, unapenda elimu, tunakuunga mkono. Wameniletea mifuko 50 hapa.
Asante.
Mayai Limited, kaka Saidi na timu yake. Hivi hii uelekeze ikae wapi, akamalizia hiyo mingine 25 ili hakuna kukwama kitu. Kwa hiyo tunakushukuru sana na Mungu akubariki, akutie nguvu na imani tutafika mbali.
Maendeleo ni ya kwetu sote.
Wilaya safi. Sasa nafikiri hapa tunaona jinsi ambavyo serikali yetu inaweza ikaungana na wananchi na kuwawezesha tena kwa vitendo kabisa. Na ndio maana nasema kwamba unapoenda kuomba mboga wewe uwe na ugali.
Sawa.
Unaona? Sasa wananchi nyinyi wenyewe tayari mmeanza na mmeona jinsi ambavyo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Salum ametoa mifuko 100.
Sawa.
Na baada ya kuahidi mifuko 100 ameanza kuleta mifuko 50 ya simenti. Makofi tena.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Jamani, nani kama mkuu wa wilaya?
Hamna.
Unajua mkuu wa wilaya ndio jicho la mama mwenyewe, ndio jicho la Mama Samia mwenyewe.
Naam.
Hapa ni sawa sawa kabisa, mama ameona na amewaunga mkono. Kama tuongeze makofi tena mengine mengi sana.
Sawa sawa.
Na unapoona mifuko kabisa imefika hapa na tumekuja eneo kabisa lenyewe la shughuli kuona kabisa ya kwamba unaendelea kusimama na nyinyi na kuwaunga mkono na bado hawajamaliza. Na unaona tunavyoingia, mheshimiwa, nilikwambia jinsi tunavyoingia tunaona ni tofauti na miaka yetu. Hapa kijiji cha Nyamori sasa hivi watatoka watu wakubwa, wanatoka waheshimiwa.
Sawa ndio. Sawa ndio.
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 Unajua hamna uchawi, hamna uganga, ni elimu.
Ndio.
Ni elimu tu kabisa, na mifano ya wazi tunaiona. Mheshimiwa makamu wa rais wa kwetu tunaona alikuwa anatokea Buhigwe mbali. Nani alijua yule ambaye anatembea miaka 8 anakuja kuwa makamu wa rais?
Hamna, hamna.